Machaji na manyonyoz. Mkae mkijua Ruto amehint kukuwa president for the next 20 years. Hebu sikiza.
Mimi nawauliza bwana, Kiambu hoye! Hii Kenya itabadilika ama itabadilika? Na hiyo kazi yote ya kujenga manyumba, kujenga masoko ni kazi ya miaka 2, si ndio? Kazi ya miaka ngapi? Na miaka 10 na miaka 20. Si Kenya itabadilika?
Umecheki? So ujue kuna referendum ina come very soon ya kuongeza term limit, mtu wangu. Ngoja tutacheki, usitake jua.
Kenyans, this is not a warning, but I want to give you a story of a frog and the boiling water. It is said that if you put a frog in the boiling water, the frog jumps out immediately. But if you put the same frog in cold water and then keep adjusting the heat, the frog does not jump out. It adjusts to the warmth of the water. It keeps adjusting to a point when the water is boiling, ile frog haina energy tena ya kuruka. The frog adjusts until it loses its strength to adjust anymore, and it no longer has the strength to jump out, and the water boils and the frog dies there. Today, William Samoei Ruto was somewhere in Kiambu, and with a slip of the tongue, because the Bible says, out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. He said, nyinyi mnaona one term, mimi naona four terms. You thought it's a joke. Mkumbuke, there's this guy of steel. He was the first one to say that Ruto will rule for 25 years. He's the one who said that. And during that time, we had akina Cherargei na mseneta mwingine wa Laikipia nowadays anajiita Gitungati. That's why I don't like those nonsense. Hao ndio walikuwa wanapeleka abolishing of the term limit during that time, ndio walikuwa wanalipwa. So today when he was saying about 4 terms, you people thought it's a joke. Ni joke ya kawaida, my friend. Kenyans are being adjusted. Mliwa cold water, Ruto ana adjust heat pole pole, heat pole pole, and Kenyans, you are adjusting. Remember, Kenyans, there is a day I said in this forum, if you have been following me, there is a possibility that Ruto has a different system of government than the one you see. Haiwezi kuwa that Auditor General anakuja anaambia Wakenya pesa ambazo zinaenda e-Citizen, kuna accounts zenye huwa zinatoa hizo pesa na hawajui ni gani. Over 11 billion zina vanish tu hivyo papa. Wakenya wanakuwa adjusted, wanasema hata kwendeni huko, Uhuru akiwa amu kuongea, Kibaki akumwe, endeni huko, ni two term, kwendeni huko, hospitali hazina dawa, kwendeni huko, hamukuongea, mashule capitation, kwendeni huko, hamukuongea, mnakuwa adjusted pole pole. Today, nobody talks about corruption in this country. It's the order of the day. To a point, saizi hata sioni kama ni news, hata hakuna mtu anaongelelea at 300 billion. That is a quarter of our budget, an entire budget. It is vanishing just like that. They cannot be traced. 300 billion government bonds. Do you know what is government bond? Government bond ni kama ile. It is like money fixed somewhere by the government, inaenda tu kutoa. They cannot be traced. 300 billion. Now it is not even news. The only person mwenye anang'ang'ana hizo vitu ni Okiya Omtatah. It's not even news to Kenyans. Kenyans wako, oh, 300 billion. Hey, Ruto atumaliza, Ruto atumaliza. Then he calls for mikutano. Watu wanapelekwa kwa hiyo mikutano. Semeni mbwekse, semeni mbwekse, semeni two term, kila mtu dhao dhao dhao. Mbeere, because it's a very poor place. Semi-arid. Ulikuwa muliona watu walikuwa wanapewa shopping na 2000, shopping na 2000. I cannot blame them because mtu hajakula for 2 days. Amepewa hizo pesa ambapo kule enda utiki. Kenya will never change. Kenya haiwezi badilika. People haiwezi badilika. People haiwezi badilika. Kenyans, nyinyi ndio mnapeleka wamama wenyu kwa hospitali wakitaka kupata watoto. Wanaenda wanakosa vitanda za ICU. Analala hapo, anakufa na mtoto anakufa. Kenyans, nyinyi ndio tunaendekea December. Hamtanunulia watoto nguo because you will save that money for school fees ya January because capitation imeenda chini kabisa. Sahii the principals waliwaandikia barua. Wakaambia mtoto akirudi arudi na 7,000, mwingine arudi na 8,000, mwingine arudi na 10,000. Ya nini? Because pesa tunapewa na serikali haitoshi. But in other forums, Kenyans, watu wanapima pesa na kilo. Mnaona wakipima pesa na kilo, pesa zinaekelewa hivyo kwa kilo. Ile kilo ya kupima chuma, hiyo ni kilo ngapi? 25 kilos ya pesa. Hiyo ni kilo ngapi? 25 kilo ya pesa. You're being adjusted pole pole na mnaona kama ni no.
Kenya, listen, let me tell you. The good thing, hii kazi ya United Opposition ama it is for every Kenyan. Kenyans, the decision we'll make in 2027, and so be it. Let it be known that it is Kenyans who made that decision to finish their country. Hakuna mtoto huwa ana vote. Everybody is over 18 years. Ukiingia pale kuvote over 18 years, when you wanna vote, make a decision, the right decision for this country. Otherwise, si tuko na nyinyi hapa. Kwani tunaenda wapi? Si tuko na nyinyi? Si mkiweka Ruto tuliwaambia, tukawaambia guys, sisi hata venye Ruto aliingia, we became depressed for over 2 weeks. Tulijua country imeisha. Na hiyo mlikuwa na drama hii Thika Road yote mkiimba kama washenzi. Kenyans, do whatever you want with your country. If two term, one term, whatever, Ruto akitaka kwaibe kila kitu 300 billion zikose, do it. It's your country.
I've seen somebody on X saying that a popular Ruto is a dangerous Ruto. Ruto made very bold moves when he was very unpopular. You remember the housing levy and all that shy and everything else. Now that there is an impression that he's popular, imagine how bold he can be.
Na miaka 20.
Do not be surprised if we have a referendum to determine term limits, to add the term limit. Do not be surprised.
Na miaka 20.
Those by-elections have emboldened him. They have made him more daring.
Na hiyo kazi yote ya kujenga manyumba, kujenga masoko ni kazi ya miaka 2, si ndio? Kazi ya miaka ngapi? Na miaka 10, na miaka 20, na miaka 20, na miaka 20, na miaka 20.